Uwepo wa Mungu kuna mambo hauwezi yafahamu. Until the time umekuja katika uwepo wa Mungu. Maandiko nasema ya kwamba kesheni, ombeni bila kukoma. Tunajua tunapitia wakati mzito sana, wakati mgumu, wakati ambao watu wamefinyika every corner, kila mtu analia, si aliye juu, si aliye chini, kila mtu analia. Uoga umejaa kila mahali. Daudi akauliza, na ikifika hivi tutakimbilia wapi? You only run to the house of God, mahali ambapo tunaweza pata wokovu. Oh, mahali ambapo tunaweza samehewa dhambi zetu. Kwa hivyo niite asubuhi, lakini mimi nafanya hii kukuwa saa 9 ya usiku, nikitafuta uwepo wa Bwana na nguvu za Bwana, nikiamini ya kwamba Bwana ataguza nafsi yako, ataguza maisha yako, hata kama kunaonekana ni kuzito, hata kama kunaonekana hakuna matumaini. Katika kitabu cha Job kinasema ya kwamba Job chapter 7 verse 14 inasema ya kwamba hata kama kunaonekana hakuna matumaini kwa mti uliokatwa, still there is a hope. Hata kama kwa hii situation yote tuko kunaonekana hakuna matumaini, still kuna hope kwa Mungu, still kuna kutarajia Mungu. Hata kama biashara zimekatwa, hata kama kesha zimekatwa, maandiko nasema nitafuteni wakati nipatikanapo. Si kila wakati Mungu hupatikana. There is a specific time that Mungu hupatikana. Haleluya. Tafuta Mungu wakati anapatikana. Oh, watu wengi sana wamejaribu kumtafuta Mungu lakini hawampati. Watu wengi wamejaribu kufanya kila vituko kumtafuta Mungu. Mungu akasema ya kwamba nami nimetazama mtu ako na nafsi kama yangu. Yeye alikuwa Daudi. Hatujafika kiwango ambacho Mungu anatutrust like David, lakini sisi tunaaminia kwamba Mungu atatufikisha hicho kiwango. God will never fail. Daudi akasema, mama anaweza sahau mtoto aliyezaa kwa tumbo yake, lakini Mungu, oh, hawezi kukusahau. Sometimes you may put trust kwa binadamu, unaweza weka matumaini yako kwa binadamu, lakini wanaweza kuacha. Unaweza weka matumaini kwa your mother, your father, wanaweza kukudisappoint, lakini wakati utaweka matumaini yako kwa Mungu, hakuna wakati atakao kudisappoint. Daudi akatazama, akaangalia, akasema, kila mtu akamgeuka, mama yake akamgeuka, mpenzi wake akamgeuka. Conclusion, akatazama akaona Mungu hajawahi muacha, hata kama amewahi fanya mambo ambayo yalikuwa makali, hajawahi achwa na Mungu. I'm speaking to somebody. Maybe utapata hii clip asubuhi uulize ya kwamba labda nimeachwa, labda nimefika mahali nikatazama nikaona sina matumaini. Daudi akatazama akaona sina matumaini, but there was still hope. Jina la Bwana lipewe sifa. Ndio maana nilianza kusema ya kwamba hata kama mti inaonekana imekatwa, there is still a hope. Oh, thank you Jesus. Kuna bado Kwĩna kĩĩrĩgĩrĩro kana kwĩna mwĩhoko. Mũtũrĩre waku, your life labda imekaa kama imekatwa. People give example with you. Watu wanapeanaga example na familia ya kina nani, apage example. Labda ulizaa ukaona maisha imefika mwisho, nimekatwa. Labda ulifutwa kazi ukadhania wa maisha imefika mwisho. Hiyo si mwisho wako. There is still a hope. Wewe umepoteza matumaini. Nowadays you are seeing people suicide. Wengine wanaua wapenzi wao. People are lost in taste. Watu wamejaribu kila wawezao kama binadamu. Dunia ni kali, ni chungu, haikaliki, lakini aliye ndani ya Yesu Kristo anaweza kaa, anaweza jificha. Oh, God will never change. Ni yeye yule leo na hata milele. Usiku mzima Peter wakakuwa wametega samaki zao, wakakuwa na nyavu zao, wanang'ang'ana usiku mzima. Yesu akaja akawaambia, enendeni mpeleke nyavu zenyu. And you can look. Yesu sometimes alikuwa mzuri, lakini kama ni wewe binadamu ungejiuliza, huyu mtu hata yeye hayuko serious, how comes anakuja anasema ya kwamba turudi the same same river tumetega usiku mzima, na sisi tuko expert wa kufish. Imekuwaje? Imefanyikaje that God anatuambia we back again, turudi hapo tena kwa mto? Hey. Usiku yote tumezurura na nyavu. The way umekuwa ukizurura na maisha yako, the way umekuwa ukizurura now and then, still God loves you, still God anakusikianga tu, anakupenda. Maybe you are in a level that unajichukia. Si time ya kujichukia, is a time to love yourself. Praise the name of the Lord. Yesu akaambia Peter, chukue nyavu zenyu. The one thing I love with Peter, waliobey, waliobey neno la Mungu. So wakadecide, wacha tuingie katika mto. Praise the name of the Lord, the same same river. Rũĩ rũrĩa mategete ũtukũ mũgima. But was a different, kulikuwa na tofauti kidogo sana, kwa maana Yesu aliwaambia na mpeleke nyavu zenyu mahali ambapo ni padeep. In Kikuyu we say hado hariku. So Jesus told them, thiĩi hau, endeni hapo muweke nyavu zenyu. Praise the name of the Lord. Na wakati walipotina wakaenda mahali pale, the Bible says this, na waliweza kushika samaki wengi sana. Hallelujah. I want to decree this. Hata wewe unaweza tazama maisha yako usema, ah, it is done. Gũtirĩ mũtũrĩre wa rũciũ, gũtirĩ mwĩhoko wa rũciũ. Oh, but still God, wakati Yesu alipokuja akabadilisha situation. Mungu atabadilisha situation yako. Hata kama inaonekana ye make it, God will change your situations. God will change your life, because the Bible says this, even if we don't have, it seems like atumtrust, God will still atatupenda, atatuinua. Eh? Still God will love you. Atakupenda, atakubadilisha. Hey, understand this word. Elewa hii neno. Atakubadilisha, oh, ikashanda Hosea. Atabadilisha. And the time God changed things, anachangeanga permanent. He changed things permanent. Hallelujah. I love God because watu wanaweza kuacha, marafiki wanaweza kuacha, lakini Mungu hawezi kuacha. Unaweza weka matumaini yako kwa binadamu akakudisappoint because ni binadamu tu. That's why nilikwambia David akakuwa ameweka matumaini hata kwa mama yake, na akatazama akaona Mama yake amemuacha. So hakuwa na rafiki. Rafiki yake alibakia akuwa Mungu. Kuna situations zitabidi ubakie wewe na Mungu wako. Kuna situations zitafanya ubaki wewe pamoja na Mungu. Praise the name of the Lord. Your situation yuko, your life huko, Mungu anakupenda. Still God loves you. Hallelujah. In the book of John 3:16, a verse that tunasema kila siku. Tukiwa Sunday school tulisema, hata saa hii tunasema, so for God loved the world. Praise the name of the Lord. Na jinsi Mungu alivyopenda ulimwengu. Ulimwengu, you can, in the book of Genesis ama kitabu cha Mwanzo kinasema ya kwamba na Mungu wakati alipokuwa akianza kuunda na kutengeneza mambo kama vile nchi, mwangaza, whatever those things, anasema dunia ilikuwa haina kitu. Praise the name of the Lord. And from nothing God created something. What I want to speak about, that God is going to create you from nothing. Mungu atakutengeneza kutokana na kitu ambacho kinaonekana hakifai. Praise the name of the Lord. Yani Ngai nĩagũgũtura he kĩndũ kĩonekanaga ta gĩtangĩoneka. Mwathani agocwo. Every time that tulikuwa kwa for God so loved the world. Sometimes people say that kuokoka ni ujinga, sijui kuokoka is whatever. We are not born again for the kuwa wajinga. Tumeokoka tumtumikie Mungu, na kila mtu ako na kusudi lake la kuja hapa duniani. You need to understand nini ilikufanya ukuje kwa dunia. The time you understand niki gĩatũmire ũke gũkũ, you will do. We worship you, Jesus. Tunakutukuza mfalme wa falme. Oh, oh, rababoshanda rababozika. Oh, ramamazika rababozaya. As we continue with our service, saa 9 service, najua wengi wamelala. Oh, rababozaka rababozaya. Makanta rababoziki rababoza. Rina mazika rababozo. Zakanta rababozaya narababoza. Zekenta rababozika rababozaya. Shendebo akababoshana rababoziki. Ramamamazia rababozaya. We worship you, Jesus. Twagũtĩa mũthamaki wa thamaki, nĩ twakũnenehia Ngai, Ngai wa ngai ciothe, Ngai ũtacenjagia, Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai ũtanogaga, Ngai ũtatũtigaga, Ngai ũtariganagĩrwo hamwe nĩ ithuĩ. Nĩ twagũtĩa mũthamaki wa thamaki. Oh, ningependa tuombe usiku wa leo, wajua Mungu atatutenda mambo makuu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa falme, na kushukuru kwa maana hakuna Mungu mwingine kama wewe Jehova. Asante Bwana kwa ajili ya usiku wa leo. Bwana, tunakuinua, tunakutukuza Jehova. Asante Bwana kwa mtazamaji ambaye anayetazama hii filamu Bwana. Bwana, ninanena baraka katika jina la Yesu Kristo. Mungu wangu ishie milele, anayetazama hii, mfalme wa falme, kama kuna mambo amekuwa akipitia, kama kuna changamoto amekuwa akipitia, Bwana, ninanena katika jina la Yesu Kristo, ukamuondolee mfalme wa falme. Wengine wanaweza kuwa wako na wagonjwa katika mahospitali Bwana, wengine wanaweza kuwa wamegonjeka korona, bili imepanda, hawajui mtazamo wao utatoka wapi. Bwana, wakitazama hii wakiamini, ninanena Jehova, ukaachilie nguvu zako katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa falme. Wewe ni Bwana usiyebadilika. Jehova Mungu wangu ishiye milele. Kama kuna mtu anapitia changamoto Jehova, maybe wengine wanapitia changamoto ya kukosa kazi, Bwana, ninaachilia neema yako katika jina la Yesu Kristo. Mungu wangu uishie milele. Kama wengine Bwana wanapitia changamoto katika maisha yao, mfalme wa falme, Ninanena Bwana ukaachilie favor, ninanena Bwana ukaachilie kibali katika jina la Yesu Kristo. Usiku wa leo, mfalme wa falme, ninanena baraka kwa ajili ya watazamaji wangu mfalme. Wacha Bwana ukawakumbuke kama vile Bwana umetufunza katika our teaching of today. Tukeshe bila tukeshe, mfalme wa falme, tukutafute wakati upatikanapo. Ndiposa Bwana ninanena wanaopitia changamoto, wacha Bwana ukawaondolee katika jina la Yesu Kristo. Rababozaka ntarabozika rikabazokontarabozaya. Jehovah God, my God, my Father, ninanena ya kwamba mfalme wa falme, walio Bwana kusudiwa kumalizwa, waliokusudiwa kuuawa katika huu mwaka, Jehova Mungu wangu ishe milele, natangaza ya kwamba wataishi katika jina la Yesu Kristo. Mfalme wa falme, natangaza walio chini ya my Facebook cover, my Facebook page, my Father, na wakava na damu ya Yesu Kristo. Bwana, ninanena baraka zako Bwana, ninanena nguvu zako katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa falme. Yeyote anayenitazama, mfalme Mungu wangu ishie milele, usiku wa leo ninaachilia baraka katika jina la Yesu Kristo. Mfalme Mungu wangu ishie milele, ninanena ya kwamba Jehova anayenitazama hatarudi nyuma, ataendelea. Natangaza akareceive katika jina la Yesu Kristo. Natangaza Bwana akapokee katika jina la Yesu Kristo kila nguvu za giza ambazo zinazoshika destiny ya watumishi wako, natangaza usiku wa leo hawatafaulu katika jina la Yesu Kristo. Wengine walishikiwa nyota zao na waganga na wachawi, kuanzia saa hii kuendelea, natangaza nyota zao zikaachiliwe katika jina la Yesu Kristo. Bwana Mungu wangu ishie milele, I speak the blood of Jesus, ambao ni damu juu ya damu zote. Bwana, ninaachilia rehema zako, wacha Bwana ukawakumbuke katika jina la Yesu Kristo. Yoyote Bwana anayepitia changamoto, yeyote amekusudiwa kumalizwa, natangaza mfalme wa falme hatamalizwa, ataishi katika jina la Yesu Kristo. Nazo kila nguvu za giza ambazo ushika ndoto za watu wako mfalme, zinazoshika ndoto za watu wako Mungu wangu, unapata one person anashinda akizunguka kwa roundabout moja. Natangaza kuanzia leo wakaachiliwe katika jina la Yesu Kristo. Bwana, ninanena nguvu zako, ninanena baraka zako katika jina la Yesu Kristo. Ambapo waliambiwa ya kwamba hawataweza, nanena Bwana wataweza. Ambapo waliambiwa Bwana hawatafaulu, I decree and I declare wataprosper. Wanaoingia town na wakaambiwa ya kwamba watarudi kama wajasaidika, natangaza walioingia town watatoka wakuwa na fedha, watatoka wakuwa wamejisaidia katika jina la Yesu Kristo. Mfalme wa falme, natangaza walioonekana hawataweza wataonekana Bwana katika jina la Yesu Kristo. Rababozaka ntarababozaya riamazika ntarababozaya. Katika usiku wa leo, mfalme wa falme, natangazia hivi Jehova, wanaokutumaini Bwana, unasema ya kwamba ni kama mlima wa Zayuni, hawatawahi tingizika. Bwana, wanaotingizwa na korona kuanzia saa hii kuendelea, I decree and I declare this, ya kwamba mfalme wa falme wataendelea, hawatarudi nyuma, hawatapunguzwa katika jina la Yesu Kristo. Na chochote kilichoibua na maadui, natangaza wakarejeshewe katika jina la Yesu Kristo. Na chochote kilichokuliwa na grasshoppers na nzige, natangaza katika jina la Yesu Kristo, kukakuwe na restorations, kukakuwe na urejesho katika jina la Yesu Kristo. Mungu wangu ishie milele. Wengine wanaishi chini ya laana, namaliza kila laana katika jina la Yesu Kristo. Mfalme wa falme, na nena baraka, tukuka Bwana.
Let your glory be upon
Oh, rababozekinta rababozaya shanda rababozika.
Let your presence be upon all the earth.
Oh, rababozaka rababozaya. We exhaust you, we exhaust you, we exhaust you.
Let your presence be upon all the earth.
Tunaendelea kuomba, tunaendelea kuomba, tunaendelea kuomba. Continue to pray. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Oh, rababozaka rababozaya.
Be thou exalted, O God, upon the earth.
Endelea kuomba, endelea kuomba. We are still praying God, we are still praying God. Endelea kuomba, endelea kuomba.
Be exalted.
Oh, rababozaka rababozaya.
Be exalted, O God, upon the earth.
Saka rababoziki rababozaya. Oh, tunakutukuza mfalme wa wafalme. Tukuka Rabi wewe milele na milele. Hakuna Mungu mwingine kama wewe.
Let your glory be upon all the earth.
Tukuka Jehova, tukuka, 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 tukuka. Oh, rababozaka rababozaya.
Let your glory be upon all the earth.
Oh, rababozaka rababozaya. Oh, rababozaka rababozika.
One more time.
Rababozaka rababozaya.
Be thou exalted, O God, upon the earth.
Oh, rababozaka rababozaya. Rababozaka rababozaya. Oh, rababozaka rababozaya. In the name of Jesus Christ. Bwana, ninanena usiku wa
Be thou
Tunakupenda, tunakupenda, tunakupenda. Oh, rebaba shanda rabozaya.
Ancient of days, as old as you are, as old as you are, you remain the same.
Oh, tunakupenda, tunakupenda. Nĩtwakwendete Ngai. Amũkĩra ngumo na ũgoci, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ wagĩrĩire, mũthamaki wa athamaki. Oh, Oh yes, Jesus.
Ancient of days, as old as you are, as old as you are, you will never fail.
Oh, as long you are, as long you are Jehovah.
That's why we stand before you, Lord, as old as you are.
Oh yes, Jesus. We exalt you. As long you are, you remain.
You are beautiful each day we see you, because you remain the same.
Oh Jesus.
We're standing out of your glory, as old as you are, as old as you are, you remain the same.
We were worshiping God tonight. Tunamwabudu Bwana usiku wa leo. Tunamwabudu Bwana, tunampa Bwana sifa na utukufu.
Your name is Elohim, El Shaddai, and Adonai.
As long you are, you will remain to be God.
And as old as you are, you're still relevant.
Oh yes.
You remain the same. And of days, as old as you are,
Bado Mungu anakupenda. Bado Mungu anakupenda.